Kama kawaida yetu nikiwa nawaletea masomo na elimu nyingi kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi pia leo naendelea kuletea somo zuri ambalo litakufurahisha wewe ndugu jamaa na marafiki wote mnaofuatilia ukurasa wangu. Basi share, subscribe, like na kucomment. Leo naleta siri inayotumika taa au koroboi. Taa ina masuala mengi, koroboi mpaka utambi. Sasa leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukatumia taa yako au koroboi yako kuita mtu aliyekwenda mbali, mfano mpenzi, mchumba, mke, mtu aliyepotea. Basi hii ni kitu ambayo inamuita mtu ambaye amepotea bila kujua amepotea poteaje, au kumuita mpenzi wako aliyekukimbia au akakuacha wewe. Kama ni mwanamke umeachwa na mume wako, mume wako amekukimbia au ameitwa na mtu mwingine au amekimbilia sehemu nyingine hakukumbuki wala aje nyumbani, basi unaweza ukatumia taa hii au koroboi kumuita huyo mtu. Pia wewe kama ni mwanaume hivyo hivyo, mwanamke hivyo hivyo, basi unaweza ukatumia taa na ikaweza kukurejeshea mtu wako kwa kutumia kwa nia maalum na utaratibu utakaokuwa umeufuata. Basi kitu kinachotakiwa kufuata ni kutafuta kitambaa au kitambaa ambacho ni sanda. Nikizungumzia kitambaa cha sanda namaanisha kwamba kitambaa ambacho itakuwa mtu aliyekuwa amepata tatizo au amefariki. Sasa kawa yule mtu kuna vitambaa unakuta vimekatwa, sasa kama sanda ambacho kimebaki, ina maana kwamba kimetumika halafu kikabaki. Sasa kile kilichobaki ndio dawa kumuitia huyo mtu wako, maana kile kina uwezo wa kumuita mtu. Na nielewa kinaita, yapo kuna siri kubwa ila sitaizungumzia. Sasa kile nachotakiwa kufanya, utakichukua kile kitambaa kitakachokuwa kimebaki, basi utakuja utafanya ndio utambi wako, utaandika jina la yule mlengwa. Ukishaandika jina la mlengwa ni nani, basi na wewe unaweza ukaandika jina lako au kuyaunganisha au ukaandika jina la mlengwa peke yake, basi ukaingiza ukatengeneza utambi wako vizuri, ukaingiza kwenye koroboi yako au kwenye utambi wako wa taa kama hii. Basi ukishaweka unatafuta dawa ambayo inaitwa kasela. Kisha tafuta dawa hiyo, pia unapata dawa moja ambayo inaitwa ndinginya au mpasua miamba. Unatafuta dawa moja inaitwa mpapatiko, unatafuta dawa hizo. Kisha tafuta dawa zako hizo ninazokutajia ndugu yangu, basi utatafuta na dawa moja inaitwa Ntuligwa. Basi ukishapata Ntuligwa hiyo ina nguvu sana, ina mambo mazito. Basi ukishapata dawa hiyo, pia tafuta dawa ambazo nimekutajia na vizimba vyake. Hii utachanganya vizuri dawa hiyo, basi itakuwa imekamilika. Basi utachoma utambi wako au kibatali chako wakati wa usiku, ndio kuna nguvu kali ya kuita watu kama hao. Basi utaweka mlangoni kwako au karibu na chumbani kwako. Utaanza kunuia kwa manuizi ya kumuita mlengwa, unamtaja jina lake mara saba, unaita, unataja mara saba, unaita, umekaa unataja mara saba, unaita. Basi choma siku tatu siku nne, basi utakuwa umepata majibu yake na matokeo yake. Hiyo ndio faida ya taa au koroboi kwa kumuita mlengwa haraka kuja kwako, mpenzi, mchumba, mke, mwanaume aliyekuacha, mtu yote aliyekuacha, basi atakuja haraka sana kwako kwa nguvu za uwezo wa taa hiyo. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweza kufika na basi masuala yako yatakuwa yamekamilika. Hiyo ndio uwezo wa taa. Namba zangu za simu ni 0745382890. Hizo ndio namba za Dr. Sharifu kwa elimu zake. Pia unaweza ukadiki, kucomment, kushare kama una ndugu yako ana matatizo kama hayo, basi uwezo upo, uwezekano upo kumsaidia na kuweza kurejeshwa mtu wake aliyekuwa ameenda mbali. Kwa nilivyowaeleza, basi nashukuru wote kwa ufuatiliaji wenu mzuri na usikilizaji wenu mzuri. Basi nawatakia heri na baraka inshallah.
Naam. Habari za leo wote mnaokuwa mnafuatilia kama kawaida zangu. Kama kawaida huwa nakuja na vitu vikali na huwa nakuja na masuala mbalimbali. Sasa leo ninakuja na masuala mazuri sana. Basi wewe kama ni mgeni, basi nakuomba uweze kusubscribe hapo au hapo upande wa kengele, basi unaweza ukagonga hapo maandishi mekundu, basi ukawa moja kwa moja umeweza kuungana na mimi na ukaweza kupata masomo mazuri na elimu kubwa sana ambayo huwa naitolea hapa hapa YouTube. Huwa naleta masomo na huwa naweka masomo wazi wazi ili yaweze kuwasaidia wale wafuatiliaji wangu mnaokuwa mnafuatilia vipindi hivi na muweze kujifunza mambo mbalimbali. Basi kama kawaida unaweza ukariki na ukashare Basi na pia unaweza ukatupata ukafika ofisini kwetu maeneo ya Mwanza na maeneo ya Mwanza National na ukapata moja moja huduma. Kama wewe unatokea Nyegezi, basi unaweza ukapanda magari ya kwenda Kisesa moja kwa moja na ukashuka eneo ya National. Au kama unatoka Buzuruga, basi unaweza ukapanda magari ya kwenda Kisesa au Igoma na ukashuka moja kwa moja National na ukaweza kufika ofisini kwetu na kuweza kujipatia huduma mbalimbali, dawa mbalimbali basi bila tatizo lolote au na maradhi yoyote, basi unaweza ukaja ukajipatia dawa mbalimbali na ukajipatia kutatuliwa matatizo utakaokuwa unayo. Basi tunatoa dawa za kila aina, tunatibu magonjwa mbalimbali ya kiafya, mahusiano, basi na masuala mbalimbali ya bahati, upendo ndani ya nyumba, maelewano, usikivu, na pia tunasafisha nyota, na pia tunaondosha mikosi, na pia tunaondosha majini, na pia tunaondosha mizimu mibaya ambayo itakuwa inakuletea shida, basi na kuifunga ili isiweze kuleta shida. Pia leo nimependa nikufundishe masomo na elimu kubwa sana ambao wanaitoa hapa mtandaoni. Basi kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe mapema. Ungana na mimi moja kwa moja, namba zangu za simu ziko hapo pia hapo chini, au unaweza nikakutajia kama ifuatavyo. Namba zangu za simu ni 07 45 38 28 90, au pia unaweza ukatupigia namba ifuatayo 0657 86 14 alafu 28, 0657 86 14 28, au pia unaweza ukatupigia kwa namba ya Safaricom alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06. Pia hizo ni namba zangu za simu. Leo hii nataka nikufundishe moja kwa moja. Naanza na somo mbele yetu, utaona nimekuletea hii ni dawa nzuri, naona inapendeza, inang'aa, inaitwa Mwanzani. Mwanzani huu una matumizi mengi sana. Hii ni dawa nzuri sana kumuita kama kelele ndani zipo ndani ya nyumba, basi unatwanga dawa yako hii vizuri, unaitoa vizuri magamba, unachanganya na chumvi ya mawe, unatafuta na sukari kwenye lile duka, watu wengi wanaja, unanunua, changanya pamoja, basi unakuwa unaichoma kwa manuizi ya kuita wateja, basi unakuwa unaichoma kwa manuizi ya kuweza kuita wateja katika kazi zako. Inafanya kazi haraka sana na wateja kuja haraka. Pia unaweza ukaitumia kwa mapenzi ndani ya nyumba, kelele haziishi mara kwa mara, ugomvi mara kwa mara, basi naichoma, unaandika na majina ya mlengwa mara saba, unatia pamoja, unachoma katika ndani ya nyumba yako, basi maelewano ndani ya nyumba yatarudi vizuri na masikilivu utarudi vizuri. Pia unaweza ukaitumia ndani ya nyumba kumuita mpenzi, mtu aliyeenda mbali, mtu aliyekukimbia, mtu aliyepotea, mtu aliyechukuliwa msukure, ukaichanganya pamoja vizuri. Ukishaichanganya basi inatafuta nguo zake maalum alizokuwa anazitumia kuzivaa, basi inachanganywa naye pamoja. Basi ya kuchanganywa, utaenda mpaka kwenye kichuguu pale, utachukua udongo wa pale, utaandikwa maneno fulani. Baada ya hapo utakuja utatunzwa ndani. Sasa hilo ni elimu ndefu, sitaweza kuielezea kuimalizia, maana ni ndefu sana. Sasa pia inatumika pia kwa mahusiano, kumvuta mtu jembeli, mapenzi, kazi, biashara. Yule ambaye hapati kazi, basi dawa hii anakuwa anaichoma wakati wa usiku, anaongea anavyotaka kazi zake ziende au mambo yake yaende. Pia unaweza ukaitumia kuoga, kukusafishia mwili wako na mambo yako yakaenda vizuri. Shukrani sana kwa yule mwenye kufuatilia. Ukiwa na shida yoyote, basi unaweza ukafika ofisini kwetu, au ukiwa na tatizo lolote, ukiwa mbali, ukiwa mkoani, basi unaweza ukatupigia simu popote pale ulipo.